Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Dira ya Wiki, lakini katika kitengo maalum cha Mizani ya Wiki ambapo tunaangalia na kupima vitu ambavyo vimekuwa katika juma zima hili. Leo hii tukiangalia mgomo ule ambao ulitokea na unaendelea sasa hivi katika chuo cha Moi katika mji ule wa Eldoret kule katika bewa ama bewa la Kesses. Lakini sasa hivi nataka tuungane na wanafunzi, manake migomo hii inapotokea kuna yule ambaye anaumia. Fahali wanapopigana, Waswahili husema nyasi ndo zinazoumia. Nyasi ni kina nani? Nyasi ni wanafunzi na wazazi. Wanafunzi ambao wengine wako pale wamesema labda wamebaki na semista moja wamalize, muhula mmoja wamalize. Wengine wanasema kwamba wamekosa maksi zao kwa sababu wahadhiri pia nao wanahisi kusukumwa, kufinywa, wanabidi nao pia wawafinye wanafunzi. Omar Muhammad ni katibu wa chuo wa muungano wa wanafunzi katika chuo cha Moi. Bwana Omar, habari ya leo?
Habari nzuri sana, asante sana kwa kufika kwangu.
Naam, karibu tukifanya kwa upesi kidogo. Labda hali ikoje? Mnahisi uzito upi baada ya wahadhiri kugoma na chuo kuambiwa muondoke pale katika chuo kufikia jana?
Nadhani jambo hili awali kwanza limeshagusiwa. Kwa hii hali tuliyoko sahihi ninavyoongea, ni jambo la kusikitisha kwamba chuo chetu kimefungwa bila ya kutaarifiwa kwa mapema, na kwa sasa kuna baadhi ya wanafunzi actually ni si baadhi, ni wanafunzi wengi sana ambao wamekwama, bado wako barabarani, wengine kwa sahihi hawajui mahali ambapo watakapolala usiku wa leo. Wamekwama, wako njiani kwa ajili ilikuwa jambo la ghafla, hawakuwa wamejipanga kifedha, hawakuwa wamejipanga kisaikolojia, bali tu walipata ujumbe na taarifa na memo kutoka shule kwamba katika masaa 8 wanafaa kuwa washaondoka. Tukajaribu kulifuatilia swala hilo, lakini halikuzingatiwa kwa vile. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha sana sana sana. Kwa upande mwingine, wanafunzi waliojiunga na mwaka wa kwanza ni takriban mwezi mmoja tu umepita tangu walipojiunga na chuo kikuu, na punde tu wanapojiunga wanahitajika kulipa fee yao kikamilifu, si nusu wala si robo wala si thuluthi. Wazazi walijikakamua vilivyo na kucheza upande wao kwa kulipa hiyo fees iliyohitajika. Hivi sasa wanahitajika kurudi nyumbani. Sasa wanafunzi wanajiuliza, hii ni sintofahamu aina gani, na serikali jambo hili wanajaribu kulitatua vipi? Kwa ajili ni jambo la kusikitisha kwamba chuo kikuu kikubwa cha Moi University kinaenda kufungwa na hakuna mtu katika wizara, bali pia katika serikali kubwa. Mimi kimtizamo wangu, hili ni jambo ambalo hata rais alifaa kuitisha kuliongelea kwenye vyombo vyote vya habari. Si jambo ambalo lingepuuziwa namna hivi. Manake chuo kikuu cha Moi ni chuo kikubwa sana na linafaa likuwe ni jambo ambalo linatutia hofu kwamba linaweza kufungwa kwa ghafla hivi.
Naam, Omar, kabla tufikie kwa wito kwa rais, nyinyi wenyewe kama uongozi wa wanafunzi katika chuo kile, malalamishi haya ya wahadhiri mumeyasikia yakiendelea kabla hata hawajagoma. Nyinyi mlichukua hatua gani labda kufika katika lile baraza la chuo kile ama kufika katika ile senate ya shule ile ama kufika hata kwa naibu chansela wa chuo hicho cha Moi?
Kusema kweli, hili jambo ya migomo kwa sisi wanafunzi ni jambo ambalo kila saa tunaishi ni kama tuko sehemu ambapo hakuna usalama. Ni kama nafananisha na sehemu ambapo mtu anaishi mahali ambapo hana usalama wala hana uhakika wa mbeleni litakalotukia. Miezi miwili iliyopita, bali haikuwa UASU Moi chapter, ilikuwa UASU National Chapter ambayo ilitoa notisi ya mgomo. Sasa hii baada ya miezi miwili ni Moi University chapter yenye imetoa notisi hiyo ya mgomo. Sasa sisi kama wanafunzi tunapokuwa huku shuleni, guu moja liko masomoni, guu lingine liko nje, hatujui ni sasa ni sasa tutafukuzwa. Na kusema kweli, hili ni jambo ambalo shule yetu na Wizara ya Elimu na taifa kwa ujumla, si jambo ambalo wanatarajia wanafunzi waje kuliongelelea, bali wao wanafaa kuwa wamejiandaa kwa mikakati kabla hata hili jambo kutokea. Si isiwe ni situation ambayo wanaongojea tu jambo likishazuka ndo wao wanajaribu kutafuta suluhisho.
Naam,
Mambo hayo kupangwa.
Naam Omar, nimekupata vizuri. Nataka nikuulize swali moja la mwisho. Sasa hivi ungepewa nafasi ya kujiunga na chuo kikuu ama chuo cha kiufundi, ungechagua kipi?
Kweli amo wangu yani, kiuhakika lau ingelikuwa nimerudishwa tuseme pale nilipokuwa mwaka moja, bado ningelichagua chuo kikuu cha Moi kulingana na kile kiwango cha elimu na wahadhiri wetu wanavyojitahidi kutuelimisha. Lakini hizi changamoto sasa tunazoziona na kwa sahihi hali ilivyo ni Moi University imeathirika, lakini si Moi University kwa pekee. Baada anakupa miezi miwili mitatu utasikia sasa ni chuo kikuu chengine. Kwa hivyo si jambo la Moi University peke yake, japokuwa kwa sasa ni sisi tumeathirika, lakini linahusisha university zote kwa jumla.
Wageni wengine hapa studioni. Naam, shukran sana Omar, nihusishe na wageni wengine hapa studioni. Hadia, umesikia yeye amesema vyovyote vile, akaregeshwa hata mwaka wake wa kwanza angechagua tu chuoni. Sijui wewe unaliangaliaje? Wewe ungechagua chuo ama kuenda TVET?
Hilo ni swala gumu ambalo nadhani Wakenya wengi ambao wanatafuta elimu ya juu kwenye vyuo vikuu na vile vile kwenye taasisi wanasalia kutojua haswa ni wapi ambapo wanafaa kwenda, kwa sababu serikali imeonekana kuegemea upande wa kuimarisha vyuo vya kiufundi ama TVETs zile ambazo zimefunguliwa kwenye kila eneo bunge humu nchini. Utapata kuna chuo cha kiufundi ambacho kimefunguliwa na serikali. Na ukiangalia vile vile kwenye swala zima la mgao wa fedha za vyuo vikuu, basi mgao wa fedha kwenye mwaka wa bajeti mwaka jana umepunguzwa kwa bilioni 16.7. Hizo ni fedha nyingi sana heri za kupunguzwa kwenye bajeti ya vyuo vikuu. Na labda tu nimuulize Daktari Richard Okero kwa upande wake, juhudi ambazo zimewekwa na serikali kwenye kukuza elimu ya vyuo vya kiufundi imeathiri vipi elimu ya vyuo vikuu? Wewe kama mhadhiri unaweza kusema vipi?
Hakika hilo ni jambo ambalo ukiangalia ni kama serikali imeegemea katika vyuo vya ufundi, na ukiangalia kwa mtazamo wa kitaifa, hilo ni jambo jema, kwa sababu kama taifa hatuwezi endelea bila hivyo vyuo kupata msukumo kamili, kwa sababu hapo ndio tunatoa wale wanafunzi ambao wanaanza maisha ya kujitegemea, hawaendi kutafuta kazi. Hilo ni jambo nzuri sana.
Naam.
Makosa sio kusupport vyuo vya TVET. Makosa ni kusupport vyuo vya TVET na kusahau vyuo vikuu. Hapo ndio kasoro. Na tungependa nichukue nafasi hii niseme ya kwamba sio vyema serikali kuanza kureduce capitation kuja kwa universities bila kushughulikia mahitaji ya university. Hakika singe support serikali itume more capitation kama ufisadi bado ungalipo katika vyuo vikuu, kama usimamizi sio mwema, zile idara regulatory bodies hazifanyi kazi yao kumonitor that hizi fedha zinatumika vyema.
Naam.
Hata vyuo vikuu viko na fedha ya kutosha, lakini jambo kubwa ambalo limekuwa ni usimamizi.
Naam.
Usimamizi ukiwa vyema, basi maneno itakuwa sawa. Sasa labda ninaweza sema serikali ni kama imeegemea kufanya monitoring and evaluation kwa basic education na TVET, lakini imesahau high education. Sijui kama wanakuwa scared na hawa maprofesa ambao wanasimamia vyuo vikuu. Na ningeomba kama ingewezekana, sio lazima uwe na degree ya uprofesa ndio ukuwe vice chancellor.
Naam, asante sana daktari. Naam, asante sana daktari kwa
Actually tunastahili kufika mahala
Asante kwa maoni yako hayo.
tunachagua mtu mwenye anaweza simamia chuo hata kama hana profesa.
Na mtazamaji, bila shaka daktari anaonyesha kwamba amechukizwa sana, sana na swala hilo. Labda tuje kwako Daktari Boaz Waruku ambaye vile vile ni mtaalam wa sera za elimu na umma. Ni masuala ambayo anazungumzia daktari, unayachukulia vipi? Kubadilishwa kwa mtaala mpya wa elimu, kuingizwa kwa mtaala wa CBC na vile vile pia kuweza kuboreshwa kwa vile vyuo vya kiufundi TVETs, vyote vinaathiri vipi mfumo mzima wa elimu nchini sasa hivi?
Asante sana. Kwanza wacha nikosoe niseme mimi sio daktari. Nasomea bado
Naam. Una maono ya kuwa daktari?
natumai nitakuwa daktari.
Naam.
Lakini nikianza kwanza na mahali Daktari Okero amefikia. Masuala ya elimu sio jambo la kuanza kusema hii sehemu ndio inaegemewa zaidi ama hii zaidi ama hii zaidi. Hawa ni watoto wote katika nyumba moja, elimu. Tuanze kujiuliza tunataka nini kupitia kwa vyuo vyote, vyuo vikuu, Vyuo vya shule za kimsingi, sekondari na TVET na kadhalika. Tukishajua tunahitaji ama tuna expectations, tunatarajia kupata nini pale mwishowe, hatutakuwa na mabishano, kwa sababu kwanza kabisa pia tutasema ili tufikishe objectives ama lengo fulani, tuseme ya basic education ama vyuo vikuu, tunahitaji hela ngapi? Kwa mfano katika vyuo vikuu, unajua mambo ya utafiti imeachwa nyuma sana, na utakuta pale watu wengi ama wanafunzi, wasomi wengi siku hizi watu wanaenda nifanye thesis project fulani ili kufulfill in partial fulfillment of the requirement of a degree ama jambo fulani, lakini inawekwa kwa kabati. Ingekuwa vizuri kila mradi ama utafiti inafanywa na wale maprofessors wenye wamesomea, ni inalenga kuboresha sehemu fulani ya jamii, societal problem, kwa sababu uko direct. Hiyo ndio sasa watu wataanza kujua, okay, kwa nini walimu wa vyuo vikuu wakisema wanahitaji hela fulani, wanaona manufaa ya hiyo. TVET vile vile, kwa sababu unajua sasa kuna swali ngumu uliuliza Omar, anaweza kuchagua kuingia TVET ama bado kwa sababu kuna objectives ni tofauti sana, na mimi vile naamini Kenya inahitaji top level thinkers zaidi, top level thinkers, na kama inawezekana, ili hata katika age bracket fulani watu wanaweza kuwa agile mentally, wanaweza kuwa wanafikiria na wana engage, wanakaa na wewe, na ukisikia unasema kweli huyu mtu ako na kitu kwa ubongo.
Ama chuo kikuu. Naam.
Hiyo ndio itafaa, itatufikisha mbali, kwa sababu haitakikani tuanze sasa kuangalia tu wacha tuwasukume TVET kwa sababu hao ni watu wa mashini tu, ufundi tu, alafu watafanya mambo moja, jambo moja mbili na wamalize, hawawezi kuuliza swali. Daktari Okero anasema pengine tunaogopa competition, tutakuwa na professors wengi, lakini wewe umekuwa vice chancellor, hutaki kuwa na hiyo competition. Hiyo kama filosofia yetu inalenga hiyo, basi tumepotea. Jambo la kwanza, financing.
Shukran sana. Tunaona hatuna muda Bwana Boaz Waruku, kwa sababu tukuite tena siku nyingine tuzungumze swala hili la elimu.
Asante sana.
Unaona muda kidogo leo umekuwa mchache, lakini tunaona muda wetu pia umekamilika, na kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha mizani ya wiki hii.
Naam, bila shaka.
Nionavyo tumekutoa masikio taka ni kwamba kulingana na wataalamu wa sera ni kwamba hakuna ushindani kati ya vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi, vyote vina umuhimu wake.
Na vyuo vya kiufundi.
Bora tu tujue kwamba taifa malengo yake ni gani na vipi tunatenga fedha za kutosha kwa elimu zote ama katika taasisi zote ziweze kusonga mbele. Tutakuwa tunarudi baadaye, mimi na mwenzangu Hadia Mwasiwa tuweze kukupasha taarifa zilizojiri humu nchini leo kutwa.
This is KTN News.